Shangwe. Haujanielewa, mshangilie Bwana wewe. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Kanisa ni safina. Bwana asifiwe. Limebeba vitu mbalimbali humu ndani. Kama mijusi ilikuwa inazana kwenye safina, basi kuna watu hapa ni mijusi. Wapo tu. Ukienda mbele wanakuvuta nyuma, wapo tu. Lakini wako ndani ya safina. Hawa usiwakimbie, wamewekwa na Bwana. Hawa wamewekwa na Bwana. Ndani ya safina wamo. Bwana ndio amewaweka. Wamewaweka rabakatore makasakata. Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Ng'ombe walizaa kwenye safina. Nguruwe akazaa kwenye safina. Lakini safina haikuzama. Safina ilikuwa inaendelea. Safina haikukwama, iliendelea. Maana ni mpango wa Mungu. Kanisa halitakwama, kanisa halisimami, kanisa inaendelea, maana ni mpango wa Mungu. Ramako rebaka tamaka ribaka sakata maka yaba. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Kanisa ni mpango wa Bwana. Kanisa ni nguvu ya Bwana inayotembea. Haizuiliki na mazingira, haizuiliki na chochote. Nasema haizuiliki, nasema haizuiliki. Kanisa lazima liendelee. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Rabako rebaka tamako rebaka. Ninasikia uweza wa Bwana, ninasikia uweza wa Bwana, ninasikia nguvu za Bwana zimeshuka, ninasikia nguvu za Bwana zimeshuka. Kuna mtu mmoja anaokolewa leo. Kuna mtu mmoja anaokolewa leo. Kuna mtu mmoja anaokolewa leo. Kuna mtu mmoja anakombolewa leo. Kama ni wewe, simama upige makofi. Sema fire. Arabokata makarebaka rebeka tora makata reseketa makaraba ramoko rebakata makara. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Ndani ya safina nguruwe akajifungua. Kinyesi cha nguruwe ni kibaya. Wanaofuga nguruwe wanajua. Ukikaa na majirani wanafuga nguruwe, lazima watakupeleka serikali ya mtaa. Sasa hii hapa bwana, huyu mtu anafuga nguruwe kwenye makazi ya watu. Maana nguruwe ana harufu mbaya. Sasa fikiria, nguruwe alikuwa kwenye safina, madirisha yamefungwa, safina inaendelea, ina mwendo kasi, ipo tu. Hapo hapo kuna simba, simba akinguruma. Jamani, paka alikuwa wapi hapo? Ng'ombe alikuwa wapi hapo? Wakatetemeka. Simba na nguruma, si ndio anakuja huku, lakini hakuamriwa wale wale. Hata kama ananguruma ndani ya safina, hakuamriwa wale wale nyama zake, hapana. Waliwekewa utaratibu wa kushiba tu kwenye safina. Bwana asifiwe. Yaani ng'ombe ameshiba, anacheua tu. Nguruwe ameshiba kwenye safina. Bwana asifiwe. Lakini safina haikuwa rahisi kama tunavyosoma kwenye Biblia. Ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Jambo la kwanza ambalo tunajifunza hapa ni kuwa msikivu kwa Bwana. Shika moto kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza kwenye ujenzi wa safina ni kuwa msikivu kwa Bwana. Bwana asifiwe. Nuhu alikuwa msikivu kwa nani? Bwana. Nuhu asingekuwa msikivu, gharika ingemchukua. Nuhu akapewa vipimo akajenga. Akaenda kutafuta huko, sio atafutia wapi huko. Paka akawaleta huko kwenye safina. Akakaa huko ndani. Nuhu alikuwa anasubiria amri itoke juu. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie, kanisa ndiyo sehemu salama duniani kwa mtu kuishi. Kanisani ndiyo sehemu salama ya mtu. Haijalishi kuna vita, haijalishi kuna malumbano, haijalishi kuna masengenyo, haijalishi unasukumwa sukumwa. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana amenisaidia, Naona Bwana anakusaidia, naona Bwana anakusaidia. Tulia ndani ya safina, Bwana anakusaidia. Bwana asifiwe. Nuhu alivyompeleka kunguru nje ya safina. Kwani kunguru alirudi? Kunguru akanyosha maelezo. Akasema, he, narudi kufanya nini kwenye safina? Hewa yenyewe ndio ile pale. Wala sirudi kwenye safina mimi. He, naona mizoga hii, macho ya watu yanaelea elea. Kunguru akaanza ngacha ngacha ngacha, asema acha wafie kwenye safina huko, mimi mwenzangu nishatoka. Kunguru hakurudi. Nuhu akachukua njiwa akamrusha. Njiwa akaenda akarudi na jani kavu, alama ya utii, alama ya unyenyekevu. Usiishi maisha ya kunguru, utapotea. Maisha ya kunguru yamekula wengi, yamepoteza wengi. Ishi maisha ya njiwa. Bwana asifiwe. Njiwa akarudisha habari njema, akasema mambo yote yako sawa, mambo yako shwari, tunaweza kufungua madirisha, tunaweza kutoka nje, kila kitu kiko salama. Bwana asifiwe. Watu wenye maisha ya kunguru wanadokoa dokoa maneno kila mahali. Kunguru si ni mdokozi? Anadokoa ya hapa, anapeleka pale, anapeleka pale, anapeleka pale. Utapigwa na Bwana wewe. Acha maisha ya kunguru. Bwana asifiwe. Shangilie Bwana kwa makofi yanayostahili. Mpigie Bwana makofi yanayostahili. Mshangilie Bwana kwa nguvu zaidi. Zaburi sura yake 34 mstari kuanzia wa 19, Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Ndani ya safina kuna mateso. Ndani ya safina kulikuwa na kilio. Wanawake walijifungua kwenye safina. Yawezekana hakukuwa na wakunga pale, hapakuwa na daktari pale. Waliambiana jitie moyo, jitie moyo, mtoto yuko mlangoni, jitie moyo, karibu unajifungua, karibu unapakata mtoto wako, wewe jitie moyo. Hatimaye wakazaana kwenye safina, watu wakaongezeka kwenye uso wa nchi. Mpigie Bwana makofi yanayostahili. Bwana asifiwe. Mateso ya mwenye haki ni mengi. Bwana hakusema yako 10, Bwana hakusema yako 100, Bwana hakusema yako 5, amesema ni mengi, maana hayana idadi, ni mengi. Ashukuriwe Bwana wa majeshi, anasema humponya nayo yote. Mchana wa leo ninaona ukiponywa, ninaona ukiponywa, ninaona ukiponywa, ukiponywa na yote, ukiponywa na yote, ukiponywa na yote, ukiponywa na yote, ukiponywa na yote. Pokea kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe.